Hujambo mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha leo, natumai ubuheri wa afya. Ni jukumu langu tena kukaribisha katika kipindi hiki ili tujifahamishe mengi zaidi na kuboresha lugha yetu ya Kiswahili. Siku ya leo katika kipindi hiki tunaenda kusoma matumizi ya maneno mawili ambayo ni neno kina na akina. Maneno haya mawili leo tunaenda kufahamu jinsi yanavyotumika katika sentensi. Neno kina na neno akina. Maneno haya hutumika katika kueleza watu wa hali moja. Hutumika katika kurejelea au kueleza watu walio katika hali moja. Kwa mfano, kurejelea tabia zao. Watu hawa ambao tunaozungumzia tunarejelea tabia zao, kurejelea kiwango walicho. Kwa kiwango tunamaanisha utajiri wao au umasikini walionao na pia ukoo mmoja. Kwa hivyo maneno haya mawili kina na akina hutumika kurejelea tabia, kiwango cha watu au ukoo mmoja au kurejelea watu walio katika ukoo mmoja. Maneno haya pia huonyesha au hutumika katika makundi yaliyo katika wingi au hutumika kurejelea watu katika kundi au watu katika wingi. Kwa hivyo haitumiki katika hali ya umoja, yanatumika katika hali ya wingi kwa sababu yanatumika kuonyesha baina ya watu wawili au zaidi. Mfano, turejelee mfano wa maneno haya. Tunaanza na neno kina ambapo tunaangalia mfano wa kwanza, wasalimie kina nyanya na babu. Wasalimie kina nyanya na babu. Nyanya na babu ni watu wa ukoo. Kwa hivyo tumetumia neno kina kurejelea ukoo. Tulienda kuwajulia hali kina Musa na Fatuma. Tulienda kuwajulia hali kina Musa na Fatuma, kuonyesha kundi la watu wenye kitu kimoja kinachowajumuisha. Kwa hivyo Musa na Fatuma ni watu wa kiwango kimoja. Kwa hivyo tulienda kuwajulia hali Musa na Fatuma, tumeangalia kiwango. Tunaangalia sasa akina inatumika vipi katika sentensi. Kwa hivyo sentensi hizi za kwanza mbili tumesema zinaangazia kina. Sasa tuangazie akina inatumika vipi katika sentensi. Akina Juma walialikwa shereheni. Akina Juma walialikwa shereheni. Ni kundi la watu, lakini tumemtambua mmoja katika kundi hilo zima. Kwa hivyo Juma na wengine walialikwa katika harusi, lakini hatukuwataja hao wengine kwa sababu tumetumia neno kina au akina, kunradhi, tumetumia neno akina. Kwa hivyo tukitumia neno akina, haina haja ya kutaja kila mtu au katika kundi lile tunalolizungumzia. Kwa hivyo ukitaja moja linarejelea kundi zima. Akina mama walihudhuria kongamano hilo. Kwa hivyo kundi tunalolirejelea hapa katika sentensi yetu ya pili ni kundi linalojumuisha mama. Kwa hivyo wote walio katika kundi hilo ni wa jinsia ya kike. Kwa hivyo tumesema ni akina mama walihudhuria kiwango. Jambo la kuzingatia katika matumizi ya kina na akina ni akina hutumika tunapoongea kuhusu kundi moja la watu wenye tabia au hali sawa. Tunaporejelea watu wenye tabia au hali sawa, tunatumia neno akina. Kwa mfano, akina dada, watu wenye hali sawa, ni wa jinsia ya kike wote. Akina mama, kumaanisha mama wengi. Watu ni kundi la watu, lakini lote lajumuisha watu wenye hali sawa, wote ni wa jinsia ya kike. Na pia tunapowarejelea watu wenye tabia sawa, tunatumia akina. Tuangazie matumizi ya kina. Kwa hivyo tumesema akina hutumika kurejelea au kuzungumzia kuhusu watu wenye hali na tabia sawa.
Kina hutumika tunapoashiria zaidi ya kundi moja. Tunapoongea kuhusu makundi ya watu tofauti zaidi ya kundi moja, tunatumia kina. Tunatumia kina. Kwa hivyo akina hutumika katika kundi moja, lakini kina hutumika katika kundi zaidi ya moja. Kwa mfano, kina dada na kaka. Kwa hivyo tuna makundi mawili hapa, kuna dada na kuna kaka, makundi mawili tofauti. Kwa hivyo tunatumia kina. Kina mama na baba, makundi mawili tofauti, watu wenye jinsia mbili tofauti. Kuna jinsia ya mama, kuna jinsia ya baba. Watu hawa wana jinsia tofauti. Kwa hivyo ukirejelea kundi moja unatumia akina, lakini ukirejelea kundi zaidi ya moja katika sentensi moja unatumia neno kina. Kwa hivyo tumeweza kujifundisha matumizi ya kina na akina. Tegea kipindi chetu kingine ili kufahamu mengi zaidi kuhusu lugha hii teule ya Kiswahili. Hadi wakati huo, zidi kukitunza na kukitukuza Kiswahili.